Na kuhusiana na CESAR Manzoki, labda na hili niliweke wazi tu kwamba CESAR Manzoki ni mchezaji mwenye mkataba na klabu yake ya Vipers. Kwa hiyo haitokuwa busara wala sahihi hata kidogo kwa sisi Simba kuzungumzia suala lake kwa namna yoyote ile. Inawezekana kweli tunamhitaji, lakini zipo procedure za kumtaka ama kuzifuata endapo unamhitaji mchezaji mwenye mkataba, lakini sio kuzungumzia suala lake kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi inafanyika kulingana na matakwa ya kimpira wa miguu, na tutakapofikia basi tutatoa mrejesho wa ujumla kwa mashabiki wetu, lakini kwa sasa hatuwezi kusema ABC kwa sababu ni makosa kuanza kumjadili, kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba halali na timu yake ya wakati huo.
Naam, ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapana shaka mshalijua kuhusiana na hilo sasa.
Yani huyu mshambuliaji akija, kama akija ndio anaamua hatima ya Kagere na Mugalu.
Yes, ndio.
Tayari wana feel kambini. Okra wanamchukulia kama mshambuliaji au winga au attacking midfielder.
Winga.
Kiungo mshambuliaji.
Yeah, okay. Bwana, hali mbaya sana Kagere na Mugalu. Na haipaswi wachezaji kusubiri hatima yao katika staili hii. Nadhani kwa sababu Simba walielekeza macho yao kwa huyu mshambuliaji wa Uganda peke yake bila kuwa na options, lakini ulikuwa ni wakati ambapo hadi wanakwenda pre-season tayari walipaswa kuwa wameshafunga hesabu zao na hata hawa wachezaji kupata hatima yao. Of course the good thing is itabidi wawalipe labda kama wakiwaacha, kwa sababu wote wana mikataba klabuni.
Yeah, ndio.
Nadhani ndio itabidi wawalipe.
Mwaka mmoja mmoja.
Na sasa kitu kingine ambacho sielewi, of course labda madirisha yana muda mrefu, ni kwamba kama wakiamua kuachana nao wachezaji watapata timu kwingineko. Right? Wana muda huo wa kupata timu nyingine, sio tu ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Let's hope kwamba watakuwa na muda wa kupata hizo timu nyingine.
Lakini hili linabaki zaidi kwa mchezaji mwenyewe kwa kuangalia situation ilivyo katika squad, labda pengine na mahusiano yalivyo ndani ya club.
Yeah.
Kwa wachezaji kama Meddie Kagere nadhani hawezi akawa tu ameamua tu kusizi kubaki tu bana, ngoja mimi nisubiri mpaka mkataba wangu uishe, na mimi mle nyuma ya pazia kuna kitu kinaendelea.
Unajua ina depend na wao. Mfano kama Meddie Kagere sasa hivi ukitazama umri wake kidogo umekwenda, afu bado ana mkataba na Simba. Anaweza akaamua kwamba hamnitaki, mimi nasubiri mpaka mkataba wangu utakapomalizika, mtakuwa mnanilipa mshahara. Mkataba wangu ukimalizika mimi naondoka. Nadhani Simba wanakuwa hawana cha kumfanya kwa sababu tayari ana mkataba na Simba. Lakini nadhani nikizungumzia issue ya Manzoki, kitu kizuri waga kinajiuza. CESAR Manzoki amekuwa outstanding na Simba wamekuwa wanahitaji aina ya mshambuliaji kama yeye. Combination yake na Bobosi kwenye ligi ya Uganda imekuwa superb sana msimu uliopita. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji kuchukua yale magoli ya CESAR Manzoki kuweza kuyaongeza kwenye klabu yao. Lakini wote tunajua scenario ya mkataba wa CESAR Manzoki unamalizika mwezi wa 10. Na itadepend kama Simba watakubali kutoa pesa ambayo Vipers wanaitaka basi watamchukua. Lakini kwangu mimi kama Simba wataona kuna ugumu, wanaweza wakaingia makubaliano na CESAR Manzoki, wasubiri mkataba wake utakapomalizika afu waweze kumpata mwezi Januari kama free agent. Ina maana wanaweza kubaki na hawa kina Kagere, kina Moses Phiri mpaka mwezi Januari.
Tatizo kubwa ni kwamba lazima awe registered kuichezea Simba katika michuano ya CAF. Akija Januari atakuwa hawezi, jina lake halipo CAF. Nadhani ndio maana Simba wamekuwa wanafight kumpata sasa hivi ili wamregister.
Okay.
Ili wamregister.
Yeah.
Sasa na Vipers inategemea, kwa mfano unamregister vipi mchezaji ambaye baada ya miezi miwili ataondoka, labda itakuwa kama wanataka kumkomoa.
Na mchezaji yuko fit, ameingia kwenye pre-season wiki 3-4 zilizopita.
Yaani unamregister vipi kama baada ya miezi miwili ataondoka? Lakini kikubwa zaidi, Waafrika tuna mambo fulani ya shagalabagala. Una mchezaji mkataba wake unaisha vipi Oktoba? Mchezaji mkataba labda uniambie unaisha Desemba 31, so ezi anaweza akaondoka kuanzia siku inayofuata kwa ajili ya dirisha dogo, dirisha la Januari dunia nzima, au mkataba wake uishe kama mikataba inayoisha mahala pengi zaidi, tunasema Juni 28 au Juni 30.
Dirisha ya January,
Sasa mchezaji mkataba unaisha Oktoba, aina gani ya mkataba?
Oktoba. Unajua kuna changamoto moja, labda tuweke situation clear kwamba Mchezaji mwenyewe anataka kuondoka na ameshaiambia club kama anataka kuondoka.
Yeah.
The issue, makubaliano ya Manzoki na Simba yako clear. Sasa changamoto ni makubaliano baina ya vilabu Vipers pamoja na Simba. Vipers bado anakomaa kwa sababu ya mkataba wa miezi michache ambao umesalia, lakini mchezaji hana interest ya kubakia tena kwenye club na ameweka wazi na ameshasema kwamba hata akibaki hatosaini mkataba wowote. Kwa hiyo Simba wanajaribu kuwork out kutafuta makubaliano baina yao na Vipers. Ni kama ambavyo kwa nazungumza kwamba kuna ule ushagalabagala ambao unaendelea, kwa maana kwamba Vipers wanaona wanaweza kupata pesa nyingi kwa kumuuza Manzoki kwa mkataba miezi michache ambayo imesalia. Lakini hili pia linaweza likawa ni funzo kwa wachezaji ambao wanavyosaini mikataba kuangalia ni lini mikataba inafikia tamati. Unasaini vipi mkataba ambao unaisha mwezi wa 10? Mwezi wa 10 wewe utakuwa uko free au utakuwa unafanya nini? Una mpango gani kwenye mwezi wa 10? Mara nyingi season ya football inaanza mwezi wa 8. Mkataba wako ukisha mwezi wa 10 unakuwa na malengo yako hasa yanakuwa ni yapi? Sana sana mkataba unatakiwa uishe January ama msimu unapomalizika. Na mimi mara nyingi pia hata sipendagi mikataba ambayo inaisha January kwa sababu dirisha ya January huwa ni fupi na ni gumu pia kutafuta vilabu. Sasa sijajua watapata solution ya namna gani, lakini information iliyopo ni kwamba huenda viongozi wa Simba wakaenda tena hivi karibuni Uganda kwa ajili ya kutafuta makubaliano baina ya pande mbili,
Mimi Jobu nilichoona viongozi wa Vipers ni kama masela fulani hivi. Kwa sababu hawako realistic na bei ambayo nimeisikia. Kwa mtu alibakiza miezi miwili, huwezi ukaiambia klabu nyingine itoe kiasi cha 200 au 400.
milioni 200 au 400.
Hiyo sio sawa. Ni kama wanataka kumkomoa mchezaji au kuikomoa Simba.
Na kulikuwa na taarifa Edo kwamba Vipers walijaribu kufanya forgery ya contract ya mchezaji, ya kuonekana kwamba bado ana mwaka mmoja zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni changamoto nyingine baina ya mchezaji na klabu yake, ya kwamba kulikuwa na kama forgery ilitaka kufanyika.
Na klabu yake. Unajua thamani ya Sadio Mane kiukweli, kama amebakiza mkataba wa miaka mitatu, kama amebakiza pale Liverpool alipokuwa, ingeweza kuwa 100 au vipi eh? Lakini kwa sababu alikuwa amebakiza miezi 12 ndio maana thamani yake imeshuka hadi pound milioni 30.
Yeah. 30.
Sasa wewe mchezaji wa miezi miwili katika bei zetu za Kiafrika hawezi akawa dola 200,000. Ni kujaribu tu kumkomoa mchezaji au kuikomoa Simba. Kitakachotokea kwangu mimi nahisi kama wataki kufanya biashara na Simba, basi yule mchezaji atakuja Simba kama mchezaji huru, lakini hatacheza michuano ya kimataifa.
Na kwa taarifa Edo ni kwamba Vipers pia wana ofa kutoka nje. Kuna timu ambazo pia zinamtaka nani Cesar Manzoki, yeah.
Sasa wanamtaka huyo mchezaji na hizo ofa zimekuja kwa miezi miwili au wanachezesha mchezo.
Yeah.
Kwa sababu gani? Hizo klabu nazo kwa kutumia tu akili zinaweza kusubiri zikapambana zaidi na Simba, sio kupambana tena na Vipers katika swala hilo. Alafu vile vile pamoja na hizo ofa zao, decisions bado inabakia kwa mchezaji. Maamuzi yanabakia kwa mchezaji. Mchezaji zinaweza zikaja ofa hata nne akasema mimi nataka kwenda Dar es Salaam.
Na Legendari na Nasri hapa, mbaya zaidi mchezaji mwenyewe anataka kuondoka.
Manake hata Vipers pia upande wa pili inaonekana inawezekana wakawa wanamkomoa mchezaji na Simba, lakini hata wao pia
Umeona?
Wanajikomoa.
inawezekana wakawa wanajikomoa. Hivi sasa labda wangeweza kufanya biashara ya kupunguza hiyo kiasi cha pesa, alafu angeweza kutumia hicho kiasi cha pesa kwenda kumpata mchezaji mwingine ambaye angekuwa tayari kuitumikia klabu yao. Sasa unabaki na mchezaji ambaye mkataba wake unaisha ndani ya miezi miwili mbele, alafu labda inawezekana ikawa inakubana wewe kupata kiasi cha pesa ambacho ungempata mchezaji mwingine. Maana yake baada ya miezi miwili mchezaji anasepa, hawezi tena kubaki kwa huo muda mwingine eti mpaka dirisha dogo lifike.
Na mbaya zaidi Nasri, nikikuongezea hapo, kuna kiongozi mmoja wa Simba alikuwa anazungumza naye, mchezaji mwenyewe anaitaka Simba.
Baada ya miezi miwili anasepa, maana yake hata wewe unakuwa umepoteza. Ndio inavyoonekana.
Sema mkongwe, haiwezekani Cesar Manzoki akaandika transfer request kwamba anahitaji kuondoka.
Mchezaji mwenyewe anaitaka Simba.
Asimaliza mkataba.
Na decision inabakia kwa klabu.
Hata akiandika transfer request.
Si una mkataba.
Wangapi Europe wanaandika transfer request na nani?
Kwani letu sisi hapa la kibongobongo kulisikia lile la tarehe mpaka ifike tarehe ndo nini?
Yaani unataka kuniambia Mayele akaandika transfer request Yanga watakubali?
Ndio mpaka maliza tarehe zake.
Bana.
Alafu anajua anaenda Simba au Azam.
Au transfer request, kwani saizi wenyewe hawaoni kwamba Manzoki anataka kuondoka? Si wanaona?
Hiyo kali hiyo.
Unajua maana ya mkataba, mtazunguka we.
Kwani mnyama yeye anatakaje mnyama?
Mnyama nadhani amekusanya wachezaji wengi ambao decision ataitoa baada ya kukamilisha wote waliokuwa anawataka.
Yeah.
Mnyama anahitaji mshambuliaji.
Sasa hii mnyama ana msimamo au hana msimamo?
Mnyama anamhitaji kweli mshambuliaji.
Yeah?
Yaani Simba kumuhitaji Manzoki wanamuhitaji kweli na Vipers wanaona.
Yuko tayari kufungua pochi mnyama?
Sasa uwezi unafungua pochi yani kulingana na thamani ya kitu.
Sasa uwezo ukafungua tu pochi mradi umefungua.
Haiwezekani kitu cha 500 kisa unakihitaji sana ndio kinunue kwa 10,000.
Mashaka yangu isije kawa mnyama anamtaka kweli, lakini mnyama pengine anasubiri ule muda wa wale wachezaji, mchezaji kuondoka free.
Sasa hasara,
Sasa hii itabidi vilabu, lakini lazima tuliseme na tuliweke sawa, vilabu vyetu sasa ufike wakati waingie kununua, waingie fronti kununua wachezaji wanaowataka.
yani hapo Simba wapo tayari kufanya biashara, si kwamba hawapo tayari kufanya biashara, lakini kinachoonekana kinacholeta utata ni kwamba kiasi cha pesa ambacho wanakitaka Vipers yani hakilingani na
Lakini katika realistic price.
Na thamani ya mchezaji.
yani sio na ukizungumzia pia thamani.
Yaani wao mchezaji wamemreti thamani kubwa.